Unajiuliza kwa nini Diamond Platnumz amekuwa anaahidi kuoa lakini hajaoa mpaka leo hii hapa. Hii story kidogo iko heavy, lakini naamini kwa upande wako umeshaisikia vitu vingi tu juu ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, lakini ulisikia story nyingi juu ya familia ya Diamond Platnumz kuto kumtaka kabisa Hamisa Mobetto. Hapo ndipo ulipoanzaga kusikia kwamba Diamond Platnumz anapangiwa mwanamke wa kumuoa na familia yake. Nafikiri ulikuwa maybe unajiuliza kwa nini watu wanazungumza hivyo. Sasa leo nimekurahisishia hii story. Kwa nini unaambiwa mara nyingi kwamba Diamond Platnumz anapangiwa mwanamke wa kuishi naye yeye na familia yake na si kwa maamuzi yake. Hizi story zilianzia kipindi cha Hamisa Mobetto. Story imekaa vipi? Hii hapa inaitwa Hot Chamber. E bana, miongoni mwa kitu ambacho kinawaumiza watu wengi, wanajiuliza kwa nini ile time ambapo Zari the Boss Lady yuko na Diamond Platnumz kulikuwa na story nyingi sana za Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuoa, na alikuwa anasema mara nyingi kwamba mwakani inawezekana mwaka usiishe nikafunga harusi na vitu kama hizo hapo. Bwana, story hii imekaa hivi. Diamond Platnumz hiyo time alikuwa na malengo makubwa sana ya kumuoa Hamisa Mobetto, na mwishoni nafikiri nitakufahamisha hizi mambo zimetokea wapi, nani amevujisha hizi mambo, kila kitu utaelewa. Cha msingi ni wewe kunitegea sikio. Hiyo time Diamond Platnumz alikuwa na malengo makubwa sana ya kumuoa Hamisa Mobetto kuliko watu wanavyofikiria, na huyu ndiyo mwanamke ambaye tunaambiwa alikuwa kwenye malengo yake Chibu ya kwamba sisi bwana tutaishi wawili kati yangu mimi na wewe. Ikatokea Diamond Platnumz amezaa naye mtoto wakati yupo kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Ile time familia ya Chibu haikumtaka kabisa Hamisa Mobetto. Sasa familia ya Diamond Platnumz ilikuwa na mpango kwamba Diamond Platnumz kwa huo muda amuoe Zari the Boss Lady ili kuzuia yeye kutokuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Nafikiri kuna time ulisikia juu ya story ambazo zilivuja kuhusiana na Hamisa Mobetto kumroga Diamond Platnumz, lakini pia kuiloga familia yake. Zile story zilimake headline sana kwenye vyombo vya habari na zilivujishwa mpaka voice note kutokea kwa wataalamu ili mradi iweze kuonekana kama Hamisa pia alijihusisha na huo mchongo. Lakini kuhusiana na Hamisa kuwatengeneza wazazi wake Diamond Platnumz, hilo sisi hatuna doubt kwa sababu sauti zilivuja na kila kitu kiliwekwa hadharani. Sasa unawezekana unajiuliza pia kwa nini Hamisa aliweza kufanya hivyo, akaamua kutaka kuwatengeneza wazazi wake Diamond Platnumz na si kumroga Chibu mwenyewe. Diamond Platnumz unaambiwa tayari alishamfahamisha Hamisa Mobetto kwamba yeye kumuoa Hamisa hana tatizo lolote. Kila kipingamizi kinachosumbua yeye kumuoa Hamisa ilikuwa ni wazazi wake. Hapa namzungumzia Bi Sandra mama yake Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Esma Khan. Sasa hawa ndio walikuwa na vipingamizi vya kutokutaka Hamisa aingie kwenye familia ya Diamond Platnumz. Ndio maana pale katikati uliona Diamond Platnumz alikuwa anaongea mara nyingi sana kwamba mwaka huu hauishi na kwenda kufunga harusi, lakini ugumu ulikuja hapo. Na baadaye baada ya kutoka zile voice note za Hamisa Mobetto kutaka kuwatengeneza wazazi wake au kuwaroga, zikapelekea Diamond Platnumz kuwa na kinyongo na kutokutaka tena kumuoa Hamisa Mobetto. E bana, hii story iko heavy. Usijiulize tumeitoa wapi na kwa nini tunazungumza hivi. Nimesha kupanga, mwishoni nitakujuza imeanzia wapi na ni lini pia huenda Diamond Platnumz akamuoa. Sasa nani atamuoa? Sasa hivi unajua yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Hii inawaumiza watu wengi sana kwamba je, kama kwa Hamisa ilishindikana, kwa Zuchu itawezekana vipi? Na tumeshasikia kwamba familia ya Chibu haimuelewi tena Hamisa, haimuelewi tena na Zuchu. Yani Zuchu pia ni kama hawamtaki wao, wanamtaka Alia. Sasa ndio maana unasikia mara nyingi kwamba familia ya Chibu wanampangia mwanamke wa kuishi naye, wanamuingia kwenye mahusiano yake. Ndio maana sasa hivi unasikia kuna mtu anaitwa Alia. Ni mwanamke ambaye tayari familia ya Diamond Platnumz tumeshasikia mara nyingi kwamba imejipanga kwa ajili ya yeye kuwa mkwe wao, yani aweze kuishi na kakao wa Diamond Platnumz, lakini Chibu moyo wake upo kwa Zuchu. Sasa kuna ugumu upo katikati hapa, nafikiri unanielewa kwa hiki kitu ambacho unakizungumza eh? Tusiojiane sana bwana.
Basi moja kwa moja cha kufanya na kurahisisha hili jambo na kupeleka moja kwa moja kwenye ujumbe au kwenye chanzo cha hii story ambayo naizungumzia hapa leo. Yani mambo muhimu ambayo nitamani pia uyajue kwa muda mrefu, cause you know ulikuwa unajiuliza maybe kwa nini Chibu amekuwa na hizi mambo, lakini pia kwa nini tunaambiwa Chibu familia yake imekuwa inamsumbua sana kwenye swala la kutaka kuoa. Mara ya mwisho alifanya interview akiwa China, akiwa Uingereza, alizungumza kwamba haingiliwi kwenye swala la kuoa na familia yake, ni maamuzi yake, lakini wataalamu wanaelewa bwana, Chibu bwana mamake ndo kila kitu. Sasa hii taarifa inasema kipenzi cha Diamond, anasema kipenzi cha Diamond ila ni familia tu, yani anamaanisha kwamba Hamisa ndiyo kipenzi cha Diamond Platnumz ila ni familia tu ndizo zimekuwa zikisumbua. Bwana, hapa chini inasema kwamba ukweli usiofichika ni kwamba Diamond Platnumz alitaka kumwoa kabisa Hamisa Mobetto, ila familia yake ilikuwa ni tatizo kubwa mno kwa mipango hiyo hiyo ya Diamond Platnumz ambayo alitaka kuifanya kwa ajili ya kuoa ama kumwoa Hamisa Mobetto. Hapa chini wanasema ila ilikuwa ni bahati nzuri mno kwa kufanikiwa kupata mtoto ambaye bila shaka atatumika kama bondi kati yao ili wasiweze kusahauliana kwenye maisha yao hapa duniani. Lakini hapa chini pia kuna swali ambalo wewe umeweza kuulizwa, ningetamani unijibu pia hapa kupitia Hot Chamber. Wanasema, je, familia yako inaweza kuchagulia mwenza wa kuishi naye? Sasa nimekusogezea hii story hapa cause niliona kuna umuhimu pia wa kukufungua macho kidogo, we kufahamu pia kwa nini ndugu yako Chibu mpaka leo amekuwa mzito kwenye kitu kinaitwa ndoa. Nafikiri kuna namna hapa imenisaidia pia kukufahamisha. Watu wengi mmekuwa mnajiuliza maswali bwana, lakini pia wale ambao mnajiuliza kuhusiana na familia ya Chibu kutotaka wanawake ambao haiwapendi waishi na kakao, inawezekana kwa kuna sababu nyingi sana bwana. Unajua Chibu bwana, nyuma yake kuna familia kubwa sana, kwa hiyo wanawake unajua pia bana wana vitu zao. Unaweza kunijibu hilo swali pia nilouliza hapo nyuma, ni kwa asilimia ngapi ya familia yako inakupangia mtu wa kuishi naye? Naitwa Samba. Hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.